Niwakaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star, watu wa Mungu, na naitwa Apostle Johaness John, na leo tunaenda kuangalia vitu 7 vinavyoua nguvu yako ya maombi au maisha yako ya maombi au maisha yako ya sala. Nataka nikwambie kwamba maisha ya mtakatifu yeyote au maisha ya mtu yeyote wa Mungu anayemwamini Mungu, lazima maisha yako ya sala yasipate vikwazo, yasipate hali yoyote ya kutofanikiwa au yasipate vizuizi vyovyote, na ili uweze kupata yale matokeo unayoyahitaji. Oh, those are 7 things that are killing your prayer life. Na ukiona kwamba maisha yako ya sala hayako vizuri, na maana na matokeo yako na majibu yako kutoka kwa Mungu yatakuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa tuende moja kwa moja, ni vitu gani hakikisha unaviepuka ili sasa maisha yako ya sala yawe mazuri, iwe ni rahisi kwako kupokea chochote unachokihitaji, iwe ni utajiri, mafanikio, kibali, kuacha dhambi, kuwa na imani kupitiliza, kuwashinda maadui na kutoshambuliwa au kutopata matatizo yoyote kwenye maisha. Kwa hiyo chochote unachokihitaji, kila hitaji kutoka kwa Mungu wako linaenda na vigezo na masharti. Sasa ukiacha haya mambo 7, nakupa uhakika umekuwa umetengeneza njia njema, njia salama ya kuanza kupokea kutoka kwa Mungu wako. Na mimi nakupa uhakika ukiacha haya, nakupa uhakika lazima Mungu atajibu kila ombi lako kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa, lazima uache kuwa ni mtu ambaye unakula kupitiliza au tunasema ni excessive eating. Watu wengi ambao wamekuwa wakiacha kufunga wamekuwa ni watu ambao wanakula kila kitu, ndio hao hao wamekuwa wakishambuliwa na magonjwa. Kwa ili uweze kujirejesha kwenye nguvu za Mungu, upate nguvu za Mungu, upate kibali cha Mungu, punguza au limiti vyakula vyako. Sio kila muda, kila wakati ni kula, bali fata haya. Ukisoma Warumi sura ya 14 mstari wa 17 unakuambia hivi kwamba maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukishajazwa Roho Mtakatifu, muda mwingine unaweza ukute unakosa, yani hata kula unakuchukua kama ni kitu ambacho kinakuondoa kwenye uwepo. Ukila ukavimbiwa au ukiwa unakula kula unahisi kama unajichosha, unachosha mwili wako. Kumbuka hayo ni mapenzi ya mwili, lakini mapenzi ya Roho yanahitaji kufunga, yanahitaji kukaa kwenye maombi, yanahitaji kukaribisha uwepo wa Mungu ili uzidi kutawala maisha yako. Lakini kitu cha pili ambacho kimekuwa ni chanzo kikubwa cha watu wengi kila wakati kuwa wanasumbuka, wanahangaika na hawajibiwi maombi yao ni usingizi. Tusome andiko moja kutoka Zaburi sura ya 13 mstari wa 3, unasema hivi kwamba ewe Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Nataka nikwambie kwamba ukiwa ni mtu ambaye unapendelea kusinzia tu, haukumbuki muda wa sala, hauamki kwa ajili ya sala, ukajipangia ratiba za sala, basi utakuwa ni kila siku, ina maana utakuwa na nguvu ndogo ya kiroho. Na ukishakuwa na nguvu ya ndogo ya kiroho, ina maana ni rahisi sana kupata mashambulizi ya kimwili. Leo ukibadilisha mfumo wako wa kulala, ukawa uko tayari muda mwingine kukesha ukimwomba Mungu, ukisali, ukiabudu, nakupa uhakika nguvu yako itaongezeka na hapo utaweza kushinda ulimwengu. Lakini jambo la tatu ambalo huenda limekuwa ni chanzo cha kuharibu mfumo wako wa sala au maisha yako ya sala na maombi ni ile kukosa nguvu au kujikuta unaingia kwenye roho nyingine au imani nyingine ambazo zimekuwa zikikuharibia, au tutasema ni impure, kuwa na mawazo yasiyo ya kitakatifu au mawazo yasiyofaa. Mfano, let's say wewe umeshaathirika sana na kuangalia pono au kuangalia michezo ya mitandaoni ya mapenzi ya jinsia moja, mapenzi mitandaoni, au muda mwingine kuchati kwa njia ya nini tunasema ni sex chat, au ni kuchati kinamna fulani kikahaba kahaba, au muda mwingine kufanya mambo yoyote ambayo yanakaribisha roho zisizofaa zianze kutawala maisha yako. Lakini Mungu anakuhitaji kwamba ili uweze kutengeneza mazingira mazuri ya sala, jiepushe na kila sauti, kila kelele za nje ambazo zinakuondolea ule utakatifu.
Sasa ndio maana tunaenda kusoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wafilipi 4 mstari, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8, nasoma kwa jina la Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza na yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Kwa maisha yako ya kutafakari lazima yawaze matendo makuu ya Mungu, yawaze utakatifu, yawaze mambo mazuri, ila sio kuleta yale mambo yanayokupotezea nafasi ya maombi yako, nafasi ya uwepo wa Mungu, uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne ambacho kinazuia hali yako ya maombi ni hali mbaya ya hewa au mazingira unakotoka au watu wale wanaokuzunguka. Tukisoma Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18, nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba mstari wa 14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Mstari wa 15, tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Mstari wa 16, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Mstari wa 18 na mwisho anakwambiaje? Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Kwa hiyo leo ukianza kubadilisha maisha yako, marafiki zako, mazingira yako, ukaanza kuwaondoa watu wasiofaa, watu wasioamini, watu wanaokudistract, watu wanaokuchonganisha na kukufarakanisha na Mungu wako, basi nakupa uhakika hapo ndo utakuwa ni mtoto kwa Mungu na yeye atakuwa ni baba yako. Lakini cha tano ambacho huenda kinaharibu kabisa hali yako ya maombi, hali yako ya sala, ni kwa kutolisha utu wako wa ndani. Na utu wako wa ndani, au tukiangalia kwamba kwenye kipindi cha imani Yesu Kristu alikuja akawaambia watu wote kwamba sheria kubwa au amri kuu za Mungu ni kuu mbili, kwamba mpende Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zote. Lakini akakwambia wapendeni majirani zako kama nafsi zako. Sasa ukiwa haufati misingi ya sheria ya Mungu, na ina maana usipompenda tena yule jirani yako, ina maana utamchukia, utakuwa na wivu, utakuwa msherati, utakuwa mtu mchonganishi, utafanya mambo machafu. Kwa hiyo sasa ndio maana nakwambia kwenye Yohana 15 mstari wa 17 anakwambia hivi kwamba haya na waamuru ninyi mpate kupendana. Lakini pia tukiangalia Yeremia 15:16, nasoma kwa jina la Yesu. Nasoma kwa jina la Yesu kwamba maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Kwa hiyo leo ukianza kubadilisha, ukaanza kumwona Mungu kwamba yeye ndo kila kitu, ukaanza kumtegemea yeye kama ndo kila kitu, nakupa uhakika maisha yako yatabadilika, utapata thamani kubwa sana kwenye maisha yako. Lakini kitu cha sita ambacho kimekuwa kikiwafungia watu wapunguze ile nguvu ya sala na maombi ni wasiwasi kwenye maisha. Tukiangalia Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, nasoma kwa jina la Yesu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zitajulikana kwa Mungu, msijisumbue kwa neno lolote. Sasa sisi wanadamu tumekuwa tukijisumbua, tunahisi hivi, Mungu kwa nini hatujibu? Au kwa nini hili limetokea? Au kwa nini? Kwa hiyo maisha yako yamekuwa ni ya pressure, maisha yako yamekuwa ni kwa wasiwasi, hauna imani, unaogopa kwamba hivi kweli nitafanikiwa, biashara yangu itaenda, maisha yangu yatakuwaje? Lakini ukiwa ni mtu wa kujisumbua kwa kila jambo, na maana hautoweza kupokea kutoka kwa Mungu. Mungu anachokiangalia ni imani, ila sio wasiwasi, sio kilio, sio majonzi, sio masikitiko, wala hali yoyote ya kukata tamaa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha saba na cha mwisho ambacho kitakupotezea nguvu yako ya kupokea kutoka kwa Mungu au maisha yako ya sala ni vile vizuizi kutoka kwenye TV, kwenye mitandao ya kijamii, boyfriend na girlfriend. Maisha yako yakiwabeba watu, yakibeba mahusiano, yakibeba distraction labda ya vitu mbalimbali, washa mbalimbali au mitandao ya kijamii, hivyo vitu vinakuondoa kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu ni vitu ambavyo vitahamisha ufahamu wako, vitahamisha imani yako, na muda mwingine vitakupeleka utoke kwenye uwepo wa Mungu, alafu ukute unaingia kwenye uwepo wa shetani au uwepo usiofaa. Sasa tuangalie Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Nasoma kwa jina la Yesu. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Nataka nikwambie kwamba maisha yako leo lazima uwe tayari kusikiliza hadithi za kweli. Na hadithi za kweli ni kutoka kwa mwana wetu, amini Mungu wa mbinguni, Mungu Mwenyezi, kupitia jina la Yesu Kristo. Ndio maana anakwambia kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu utaujua ukweli na utakuweka huru. Na mafundisho pekee ambayo yatakufanya mwana wa Mungu ni fundisho la Yesu Kristo, kwa sababu ndo linalobadilisha, ndo linalookoa, ndo linaloponya, ndo linalofanya uwe mtakatifu na utengeneze mazingira ya kuja kuona ufalme wa mbinguni. Maisha yako leo nataka yabadilike. Au pia tuangalie kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 35. Nasoma kwa jina la Yesu. Na nasoma kwa jina la Yesu. Nasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile vipendezavyo, tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Nataka nikupe uhakika kwamba leo maisha yako lazima yapige hatua. Leo maisha yako lazima yabadilike. Leo Mungu anaenda kutenda jambo kwenye maisha yako. Ni kwa muda mrefu umekuwa unaomba maombi hayajibiwi. Ni kwa muda mrefu umekuwa ukipata distraction kwenye maombi yako, kwenye maisha yako ya sala. Lakini nataka nikwambie maisha pekee ya ufalme wa Mungu ni kwa maombi, kwa sala. Sala ndo itakuunganisha na Mungu, sala ndo itakutangazia utukufu, sala ndo itakuunganisha wewe na kukupa kibali, na kupitia mafundisho yake Mungu. Ukizidi kuyafuatilia, ukizidi kuwa serious, ukizidi kutoyapotezea kwa kube distracted na mambo haya ya dunia, basi maisha yako lazima yafanikiwe kirahisi. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Nataka mfanikiwe, nataka mfike mbali, nataka muinuke, nataka mfanye mambo makubwa hapa duniani, na maisha yenu lazima yafanikiwe kwa njia rahisi sana. Mungu awabariki sana. Shalom.